بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله قربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، tumefika katika madarasa haya ya Al-Muqaddima Al-Hadramia katika fiqh ya madhhab ya Imam Shafi'i katika mlango wa udhu ama fasli ya nini ya kutawadha, sio? Tukazungumzia maelezo ya nia. Tumemaliza, sio? Tumezungumzia maelezo ya nia. Sasa tutazungumzia nguzo ya pili ambayo ni ghaslul wajhi. Soma. Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Athani.
Asema Sheikh rahimahullah, athani ghaslul wajhi wa hadduhu ma baina manabit ta'ri ra'sihi sha'ri ra'sihi wa muqbili dhaqnihi wa ma baina udhnayhi faminhu al-ghamamu wal-hudbu والحاجب والشارب
Sha'ri ra'sihi والشارب
والعذار والعنفقة
بشرا وشعرا
بشرا وشعرا وإن كثف
وإن كثف
وشعر
اللحية
اللحية والعارض إن خف غسل طاهره وباطنه وإن كثف غسل ظاهره. ويستحب تخليل
اللحية
اللحية
الكثة
الكثة
بأصابعه
بأصابعه من أسفل. الثالث غسل اليدين مع المرفقين وما عليهما. الرابع مس شيء من بشرة الرأس أو شعر في حده
أو شعر أو شعرة
شعر في حده.
في حده. Naam, mpaka kutosha. Nasema Sheikh rahimahullah wa nafa'ana Allah bi'ulumihi fi ad-darain. La ilaha illallah. Tukiendelea na faradhi hizi za kutawadha, asema athani, faradhi ya pili, ghaslul wajhi, kuosha nini? Kuosha uso. Ghaslul wajhi ni kuosha uso. Tamam. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na hapa jambo la kwanza ambalo tutanabahisha tayari ni kuosha. Kuosha. Sio nini? Sio kupangusa. Kumbuka ghaslul wajhi. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ameweka wazi kabisa, faghsilu wujuhakum, naosheni nyuso zenu. Sawa? Nasema Sheikh rahimahullah, ghaslul wajhi. Na uso sisi twakumbuka kusoma kwenye safina tulitaja uso anza hapa, anza hapa, anza hapa, ndo amefafanua yeye mwenyewe kwenye kitabu amefafanua. Kwenye safina alikwambia tu ghaslul wajhi, tukafafanua kidogo. Lakini sasa hapa mwenyewe kwenye kitabu tayari amefanya nini? Amefafanulia, kuonyeshea kwa hiki kitabu ni kipana kuliko kile. Asema athani ghaslul wajhi wa hadduhu, na mipaka yake, ma baina manabiti sha'ri ra'sihi, ni baina ya sehemu inayoota nini? Sehemu ama pale panapoota nyele za kichwa. Taban tulisema mahali pa kawaida, sio kuwa tuangalie mtu ambaye ana kiara nyele zimetoroka huku mbele.
Zimekwenda nyuma, tuseme ati basi itakuwa yuanza hapa. Maana nyele zake zinaanza hapa katikati. Hatumwangalii huyo. Na hatumwangalii yule mtu ambaye nywele zake zimeshuka mpaka karibu na macho. Mwambia la, kawaida, watu wa kawaida. Nywele huanza hapa, nywele huanza hapa. Basi hapa. Uso ni kuanzia hapo. Sawa? Min manabiti sha'ri ra'sihi wa muqbili dhaqanihi. Wa muqbili dhaqanihi. Muqbil dhaqani nini? Ni pale ambapo haya mafupa mawili, mafupa yaliyoshika nywele za ndevu haya. Haya mafupa mawili yanapokutana. Dhaqan ni kidevu. Dhaqan ni nini? Ni kidevu. Sasa muqbil ni huu upande ambao unakuelekea wewe. Muqbil dhaqan. Sawa? Sasa hapa ndio mwisho. Maana yake lazima upitishe kidogo. Ili ni jambo lazima ukumbuke. Tulitaja kwenye safina nafikiri, na hapa pia tutataja. Ni lazima mtu aoshe, apitishe kidogo. Sisi tumesema kuanzia hapa nywele zinapoanza, sio? Lazima upitishe kidogo huko. Sawa? Huku chini pia lazima upitishe kidogo. Tumeelewana? Kwa sababu gani upitishe?
Pitisha ile utoe ile, yani utoe wasiwasi kwamba
So, usitumie neno wasiwasi, maana wasiwasi utaleta ishkali. Yaani uwe na yaqini, uhakikishe kuwa umeeneza uso mzima.
uhakikishe
Uso mzima. Maana leo utasema ati mimi nitaosha hapa kwenye mpaka tu kabisa, mpaka hapo tu sitaongeza. Utakwambia akhi, kuna kile kijistari hapa, huna uhakika nacho. Sasa ili kuwa na uhakika tukwambia ni lazima uhakikishe. Kwa hivyo ni lazima upitishe kidogo. Sawa? Haya, sema shekhe wa muqbili dhaqanihi. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Naam.
kidogo hapa munabiti.
Manabiti ni mahali panapomea. Sawa, asema shekhe wa muqbili dhaqanihi. Kisha kuna hii sehemu. Hii sehemu inaitwaje? Hii kwa Kiarabu inaitwa nazaatani au nazaa. Yaani utaona mtu vile ana nyele hivi. Kuna watu wengine ile nyele yani kuna nafasi baina ya nyele za hapa mbele na za upande upande. Hapo kuna nafasi, sio? Je, hiyo ni katika kichwa ama katika uso? Kauli yenye nguvu ni katika kichwa. Kwa hiyo si lazima mtu ile sehemu afanye nini? Haoshe wakati wa kuosha uso. Umeelewana? Haya, nasema Sheikh rahimahullah.
Sorry.
Naam.
Hizi umesema hizi taa hizi ndio taa hizi. Ndio nasema Kiarabu anasemaje yani
Dhaqan ni hapa.
dhaka ni hapa kidevu.
Hizi ndo lihyaini.
Lehiyeni.
Lihyaini, yani mifupa ya lihya.
Lehiyeni.
Lihyaini yani hii mifupa miwili. Sawa?
Taa mbili, si ndio?
Taa mbili. Sawa? Anasema wama baina udhunaihi. Ay, la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah. Wama baina udhunaihi. Na urefu ndo kutoka kwenye kichwa, kutoka yani urefu ndo kutoka kwenye nyele pale zinapomea mpaka kwenye nini? Kidevu. Sawa? Ama upana ndo kwambia hapa shekhe, wa ma baina udhunaihi, na yoyote kila kitu kilicho baina ya nini? Masikio mawili kuanzia hapa. Hii sijui kwa Kiswahili inaitwa nini? Inaitwa nini? Hizi zaitwa ndewe. Hizi ndewe, lakini hizi sijui hivyo hapa katikati. Sasa kutoka hapa mpaka hapa lazima uoshe. Lazima upitishe pia tena kidogo. Kwa hivyo kila upande lazima upitishe kidogo, lazima upitishe kidogo. Kutoka juu kwenda hivi kando lazima upitishe kidogo ili uwe na uhakika tu basi. Ili uwe na nini? Ili uwe na uhakika. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Asema Sheikh, faminhu al-ghamam. Sasa ataanza kutaja aina ya nyele. Aina ya nyele zilizo kwenye uso wa mwanadamu. Atataja kadhaa, hatataja zote. Faminhu al-ghamam. Sasa ghamam ndio nataka kueleza, Sasa vitu ambavyo vinaingia katika uso, yani lazima uvioshe, nakwambia al-ghamam.
Kama ni kama
Al-ghamam ni nyele kwenye bapa la uso, kwenye paji. Mtu ambaye ana nyele hapa, zile zinazomea hapa zaitwa nini? Ghamam kwa Kiarabu. Sawa? Swahili huitwa nyele tu ama? Ghamam ni nyele zinazomea kwenye nini? Paji la uso. Walhudbu. Walhudbu. Walhudbu nini? Hudbu ni kope. Kope si hizi? Angalia. Hizo ziko kwenye macho kabisa, sio? Hizo ni kope. Hudbu ni kope. Ama ahdab, mara nyingine huweza kuitwa ahdab. Sawa? Walhajibu sasa ndo hizi nyusi. Alhajib ndo nyusi. Alhajib ndo nini? Ndo nyusi. Sawa? La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Kisha walidhar. Idhar ni hizi. Angalia. Idhar ni hizi nyele zilizoko kando ya masikio. Hizi nyele zilizoko hapa. Ona hizi zina jina lake tutalitaja.
Hizi zina jina lake na hukumu yake ni tofauti. Hukumu yake ni kama ndevu hizi zilizoko chini, kutoka chini ya masikio mpaka chini. Lakini hizi nywele zilizo kando ya masikio unaona ni kidogo hivi. Hizi zinaitwa nini? Idhar. Idharani. Mbili ni idharani, moja ni idhar. Sawa, upande mmoja ni idhar. Sawa? Naam.
Nywele za
Utaandika nilivyoeleza.
nywele
Kisha anfaqa. Anfaqa nini unajua? Hizi nywele zako. Sisi tunaziita kionja, kionja mchuzi, sio?
hizi hapa ndio.
Anfaqa.
Sawa.
Kisha kuna ambazo yeye ametaja kwenye ile ambayo wewe umesoma, ile nuskha ambayo umesoma, ile chapa ambayo wewe umeisoma, ametaja nywele nyingine ambayo hapa hajataja, inaitwa asharib. Asharib ni masharubu. Asharib ni masharubu. Lakini haina neno. Almuhim, nywele zote zilizokuwa kwenye uso zimetajwa hapa kwenye kitabu au hazijatajwa. Almuhim, nywele zote zilizoko kwenye uso hukumu ni kama atakayotaja, isipokuwa ndevu na hizi zinazoitwa aridhaini. Aridhaini ni hizi nywele za kando. Sawa? Na ambapo sisi Waswahili utaona kama nafikiri zote tunasema ndevu, sio? Kama hivyo. Lakini Kiarabu la na majina tofauti. Kiarabu ni lugha ghali, ni lugha nzuri sana. Kama anasema shekhe, wal idhar wal idhar wal anfaga basharan wa shahran wa sha'ran. Basharan wa sha'ran maana yake nini?
Yaani huku nywele zote.
Basharan ni ngozi, sha'ran ni nyele, yani lazima uoshe nje mpaka ndani. Uoshe nyele na uoshe mpaka ndani, maji yaingie mpaka ndani. Kwa hivyo hizi nyele zote ambazo sisi tumezitaja wakati wa kutawadha lazima uoshe mpaka ndani, hizi tulizozitaja. Sawa?
Bashara ni nini?
Basharan ni ngozi, wa sha'ran ni nyele. Yani sasa wewe ukiosha uoshe nje, ukiosha zile nyele na uingize maji mpaka ndani, uoshe mpaka ngozi. Hiyo ni wajibu.
Hayo maji yaguse ngozi.
Yaguse ngozi na yaoshe nyele zote pia. Sawa? Hii kwa ufupi si tumesema ni hizi hukumu ya hizi nyele zilizotajwa hapa. Kwa ufupi naweza kusema hivi, kama kwenye safina tumetaja kuwa nyele zote lazima uoshe nje na ndani, isipokuwa ni
Kwa hizi
ndevu zikiwa nyingi, sio? Ndevu zikiwa nyingi ndio anataja hapa. Kwa hiyo ukiulizwa hukumu ya nyele za uso bana, lazima zote zifanye nini? Zioshwe nje mpaka ndani, zikiwa nyingi ama zikiwa kidogo, hatujali. Ndio hapa akwambia, angalia, akwambia wa in kathufa, hata kama ziko nyingi, hata ikiwa ziko nyingi. Kwa sababu gani? Kwa sababu sasa hizi nyele mara nyingi haziwi nini? Haziwi kubwa. Mara nyingi haziwi kubwa. Kisha kitu kingine, hata kama ni kubwa, si sunna kuziwa? Si sunna kuziacha hata ziwe kubwa, ha? Zinyoe, punguza, haina neno. Si sunna asla. Tumeelewana? Mtu ana manyele huku, ana manyele kwenye mashavu, ana manyele masharubu. Si sunna masharubu kuacha. Tena ni sunna kupunguza ama kunyoa kwa makhilafu ya wanazuoni.
Hizi si ndio?
Eh? Unaona? Sasa ima utapata nyele zilizo kwenye uso, ima mara nyingi haziwi nyingi. Kwa watu wengi utaona zile nyele haziwi nyingi. Au hata kama zao nyingi, si sunna kufanya nini? Kuzihifadhi, kuziacha. Bas. Ama ndevu na hizi aridhi sunna kuziacha.
Hizi kupunguza mpaka hizi
Hizi za huku ambazo zinakuja kushikana na ndevu.
ni sunna kuja.
Sunna uziache bwana. Sunna uziache, bora uziweke uzuri, sunna uziache kama ndevu.
Mimi nafikiria yani hizi ni inafaa kupunguza ndevu, alafu ndio
Lakini kupunguza masharubu. Hizi sunna uziache. Sasa angalia, kwa sababu hizi sunna uziache ndio hukumu yake inakuja hapa. Asema washaru lihiyati, na nyele za ndevu, yani ndevu, washaru al-aridhi, na hizi nyele ambazo zinaitwa aridhi ndio hizi ambazo za kando hizi, zimezokuja zikashikana na nini? Na ndevu. Asema hizi, asema in khaffa, zikiwa hafifu, ghasala dhahirahu wa batinahu. Ikiwa ni hafifu ni kidogo, yani ikiwa ni hafifu yani nini? Ni kidogo, basi utafanyaje?
Tosha nje na ndani.
Utaosha nje na ndani. Wa in kathufa, na ikiwa zitakuwa ni nyingi, ghasala dhahirahu. Naam. Wa in kathufa, ikiwa ziko nyingi sana, ghasala dhahirahu, ataosha nje peke yake. Sawa?
Sawa.
Ghasala dhahirahu, asema shekhe, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na nini mapendeleo ya nyele nyingi? Yani wakati gani tutasema hizi nyingi? Tulisemaje? Soma safina.
Nasema ikiwa ngozi yake haionekani.
Ngozi yake haionekani. Ngozi yake haionekani kwa hii sehemu ambayo sisi tumeketi. Yani sehemu ambayo yani sehemu ambayo kwa kawaida waketi na mtu mkitia story.
Hapa mimi sioni ngozi yako, sioni rangi ya ngozi yako. Basi tutakwambia hukumu yake hizo nyingi. Ehe, kama nyingi, kama ni nyingi basi osha tu nje. Kama ni nyingi wewe osha tu nini? Nje. Akwambia hapa wa in kathufa, na ikiwa hizo nyele ni nyingi, ghasala dhahirahu, ataosha tu nini? Ataosha tu nje. Sawa? Haya. Ama ikiwa baadhi yake ni nyingi, baadhi yake ni kidogo, hukumu yake ni
Baadhi yake ni nyingi, baadhi yake ni kidogo.
yani sehemu nyingine utapata nyingi. Na kweli watu wengine utaona ndevu zake mashallah, kwa hapa mbele labda ni kidogo, lakini huku nyuma ni nyingi. Sasa hukumu yake ni nini?
Maadamu ngozi inaonekana basi
Tutakwambia ile sehemu ambayo ngozi inaonekana ujue hukumu yake kama ilivyo, ikiwa ni kidogo ni hafifu, yani maana yake lazima ufanye nini? Uoshe mpaka ndani. Lakini ile sehemu ambayo nywele ni nyingi, si lazima uoshe mpaka ndani. Kwa hivyo kila kitu kulingana na nini? Na hukumu yake, kila sehemu kulingana na hali yake, sawa. Lakini ana masala, mtu ameshindwa kutofautisha, yaani aona kama kuna sehemu kuna ngozi, kuna sehemu itakuwaje hukumu yake?
Maana ni kuosha kote.
Kuosha kote. Hukumu yake ni kuosha kote, sawa. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Asema shekhe, ghasala dhahira, kisha wayustahabbu takhlilu lihiyati alkatha, na ni sunna wewe kufungua fungua, kutia vidole kwenye ndevu nyingi, wale wenye ndevu nyingi mashallah, basi ni sunna inapendekeza, wayustahabu yani inapendekezwa.
Mustahabu ndio sunna maana yake. Maana huo
Sasa utie hivi vidole kwa chini, angalia ni sunna utie kwa chini, angalia hapa, bi asabihi min asfal, kwa vidole vyake upande wa itwaje, kwa chini, upande wa chini, kutokana na chini huku huku, sawa, utie. Tena ni bora zaidi uwe kila ukiosha uso wachukua tena maji upya, kisha fanya nini? Watia. Waosha uso mara ya pili, wachukua maji upya tena watia vidole. Waosha uso mara ya tatu, kisha wachukua maji tena. Hiyo ndio sunna zaidi. Lakini hata kufanya mara moja mwisho baada ya ushaosha uso mara tatu pia haina nini? Haina neno. Tumeelewana? Anasema Sheikh, wastahabu takhlilu lihya, na ni sunna wewe kutia vidole kwenye ndevu zako. Alkatha, ikiwa ni nyingi hizo ndevu, bi asabihi, kwa vidole vyake, min asfal, kutoka chini, kutoka chini. Hata kama mtu ametia nia ya ihram, hata kama mtu ametia nia ya nini? Ihram, yani amepanga, ametia nia ya hija. Kwa nini tumetaja masala haya Amir? Anasema hata kama mtu ametia nia ya hija ni sunna bado atie vidole kwa chini. Kwa nini tutataja hii masala haya? Kwa nini wafikiri? Maana kwenye hija nafikiri tuligusia baadhi ya mambo katika Risalatul Jamia, mambo ambayo ni haramu kufanya mtu akiwa ameweka hija, amehirimia nini? Kutoa
kwa nywele
nyele. Sasa wewe mara nyingi ukifanya hivi nyele zaweza kufanya nini?
inazangoka.
Zaweza ng'oka. Sasa ikawa ni swali sasa, maulama wameulizana, je, ikiwa mtu yuko kwenye hija yataka kutawadha, ni sunna atie vidole pamoja na kuwa labda nyele zitatoka, waonaje?
Hawezi kuwa sunna.
Maulama wamekhtalifiana. Yule ambaye tunamfuata sana Ibn Hajar asema katika madhehebu yetu haya, Ibn Hajar nafikiri tumemtaja. Ibn Hajar asema ni sunna bado, lakini afanye kwa upo. Yule mwingine Imam Ar-Ramli asema la, si sunna kama ulivyosema. Anasema si sunna. Sawa? Ni khilafu ya wanazuoni, haina neno. Asema shekhe, athalithu, ya tatu, ghaslu yadaini, ni kuosha mikono miwili. Ghaslu yadaini ni kuosha mikono miwili, ma'al mirfaqaini, pamoja na nini? Pamoja na visukusuku viwili, pamoja na visukusuku viwili, wama alaihima, na vitu vyote vilivyo juu ya mikono, vitu vyote vilivyo juu ya mkono. Nyele lazima uzioshe nyele zote, hata kama nyingi, tutaki kujua. Haya, mtu ametoka kidole cha zaidi, sema bwana mimi naosha tu vidole vya asili vitano. Hata kile kidole cha zaidi. Haya, mtu wala Mungu asitujalie ni mambo kama mtu ana mkono mwingine maskini, hapa kwenye mkono wake asili kuna kijikono kimetoka, lazima pia afanye nini? Tumeelewana? Haya, kwa hivyo mkono wa asili na mkono uliozidi pia lazima afanye nini? Lazima aoshe. Mara nyingine mtu aweza kuwa na mkono miwili, hana uhakika upi ndio asili, ima yote haifanyi au yote inafaa. Yaani mikono imetoka hapa yote miwili, utajuaje upi ni asili upi sio asili? Ni mambo nadra, lakini mafukaha wametaja ili usije baadaye ukaja ukadai kwa mafukaha hawakusema.
Inawezekana. Mambo ya Mungu ya akhi. Mara nyingine unaona unasikia mara mtu maskini ana vidole vingapi? Sijui mara huyu kuna kitu kinyama kimetoka. Tutamwambia kama hawezi kutofautisha baina ya mkono wa asli na ule mkono ambao ndo wa ziada. Unajua kawaida mkono wa asli ndio wenye kufanya kazi, sio? Ule mkono mwingine utakuongeza tu kama show. La upate yote miwili yafanya kazi au yote miwili hai. Utashindwa pale kutofautisha, sio? Utafanyaje? Mwambia osha yote. Fanya nini? Osha yote. Sawa? Akwambia shekhe, athalithu ya tatu, ghaslu liyadaini, ni kuosha mikono miwili, ma'al mirfaqaini, pamoja na visukusuku viwili, wama alaihima, na vitu vyote vilivyoko juu yake. Haya, mtu ambaye amekatika mkono kidogo, mkono tulisema kutoka kwenye vidole mpaka kwenye visukusuku. Haya mambo tumeyakariri, nafikiri sasa tutasema kama tumechosheka, sio? Tumeyakariri sana. Watu wengi wadhani kuosha mikono ni hapa baada ya kitanga. La, ni lazima kutoka kwenye vidole. Yankwisha. Maskini mtu mkono umekatika kidogo, katika umebaki kidogo tu, hukumu yake ni
Yaani katika pengine mahali kama
umekatika hivi hapa, umekatika, umetoka.
oh,
Kwa hivyo yeye mkono uliobaki ni nusu mkono tu, hukumu yake ni
ni kuosha chote kitu kibidi aoshe mkono.
hicho kilichobaki lazima aoshe. Tumetaja mara nyingi, amri yote ikija, timiza kadiri ya uwezo. Kitu ambacho ni kigumu kukifanya hakisababishi kitu ambacho kilikuwa tuna uwezo wa kukifanya atikiwe sasa si wajibu. Wallahu aalam, acha tusikize adhana kisha tutamaliza. Naam.
Swali kidogo swali.
Bismillah.
Je, kama mkono yeye mkono wake umeanza hapa, ile sehemu ambayo unafaa uoshe mpaka ukomee, yaani pengine umekatika hapa baada
Umekatika baada ya kisukusuku. Hakuna wajibu. Maana yake wajibu ni mpaka kwenye kisukusuku. Sio? Ha. Asema Sheikh Ar-Rabi'u, nguzo ya nne. Nguzo ya nini? Ya nne. Mashu shay'in min basharati ar-ra'si au sha'ratin fi haddihi, ni kupangusa kitu katika ngozi ya kichwa. Ni kupangusa tu, angalia. Wamsahu bi ru'usikum, ni kupangusa kitu tu kidogo, hata kama utachukua kitone hivi, angalia, uchukue kitone cha maji uweke pap, imetosha. Hata kama labda una kofia, kisha uchukua maji ukaweka mkono hivi, hata kama ulikuwa hujakusudia kutawadha, yani mfano umeosha uso, kaosha mkono, sio keti kidogo hivi, mara labda ukaghafilika kutokana na udhu, sawa, ukashika maji hivi, mara ukashika kichwa chako hivi kwa mkono na ulikuwa juu ya kofia, baadaye ukakumbuka, haina neno bwana, nishapangusa kichwa. Umpangusa vipi? Kwani maji yamefika kwenye kichwa? Ndio maji yamefika, lakini sikukusudia. Haina neno. Ibn Hajar akwambia hata kama hajakusudia nini, hajakusudia kupangusa kichwa, maadamu tu maji yamefika. Kwa hivyo hapa mashu yani ni ule unyevunyevu ufike, ule umajimaji ufanye nini, ufike, hata kama hajakusudia. Hii ni kwa kauli ya nani? Ibn Hajar. Al-Imam Ar-Ramli asema la, bal lazima akusudie, lazima akusudie. Mashu shay'in ni kupangusa kitu hata kama ni kidogo, kama tulivyosema, min basharati rasi, katika ngozi ya nini? Ngozi ya kichwa, ama kutokana na ngozi ya kichwa, au sha'ratin fi haddihi, ama kinywele. Hapa waweza kusema au sha'rihi au sha'ratin, yani nuskha tofauti tofauti, au sha'ratin, ama unywele mmoja Na kauli yenye nguvu ni au baadhi sha'ra, ama hata baadhi ya nini, unywele. Uchukue kijinywele tu, baadhi ya nywele, si lazima nywele zote, si lazima nywele nzima, baadhi ya nywele, sawa. Au sha'ratin fi haddihi, lakini sharti nini? Iwe ile iko kwenye mipaka yake. Kwambia hapa fi haddihi, yani katika mipaka ya kichwa. Mipaka ya kichwa ni ipi? Kutoka huku mbele ni hapa ambapo nyele kawaida zaanza, sio? Nyele zinapomea, sio? Lakini kwenda nyuma, angalia, si mpaka chini bwana, kwenye shingo. Watu udhani mpaka kwenye shingo. Ni kwenye hii mifupa miwili hapa. Sisi Waswahili tunaita makomo.
Koma hivyo.
Komo hapo sasa. Hapa kwenye hii mifupa miwili ndio tutakwambia bwana ndio mwi. Kwa hivyo chini huko hakuhesabiki. Tumeelewana? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Akwambia na huko sawa, huko si sehemu yenyewe haina neno.
Na huku na huku.
Kwa hiyo kwa upande upande haina neno. Bora tu haijapita huko, sio? Sawa, yani haijakuja upande huo masikio. Anasema au sha'ratin fi haddihi, ama unywele katika itaje mipaka yake. Na hapa tulieleza na tuendelea kueleza. Leo mtu ana nywele ndefu, sawa? Ama nywele kubwa, sema mvulana ana nywele kubwa. Ile nywele iko kwenye mipaka ya kichwa, lakini leo tutaamua kuivuta hivi, Yani tutaamua kushukisha. Unajua sisi hususan wa Afrika nywele zetu zamea kwenda juu, kwenda juu, sio? Nywele zikimea kwenda juu, kama hutoziweka yani hivi kwenda nyuma, nywele itakuwa zenda juu, zenda juu. Yani ukiweka afro tuseme kwa lugha yetu. Lakini zile nywele itaka kama ambayo iko bado kwenye nini? Iko kwenye mpaka ya. Lakini leo ukachukua moja ukaivuta, itatoka kwenye mpaka ama haitoki? Basi ile sehemu iliyotoka kwenye mpaka wenyewe wa kichwa hufai kufanya nini? Ukipangusa tukwambia haitoshi. Ukipangusa tukwambia haito. Mwanamke apanguse sehemu nywele ambazo ziko kwenye shingo haitoshi. Mwanamke ana nywele ndefu, mara nyingine hata labda kutoa mtandio au haitoshi mpaka upanguse nywele iliyoko kwenye nini? Kwenye kichwa, kwenye mpaka ya kichwa. Tumeelewana? Kisha atasema, atazungumzia shekhe sasa kuosha nini? Kuosha miguu na mambo ya mpangilio, inshallah tutakuja katika madarasa atakayokuja. Sallallahu ala sayyidina Muhammad النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله أولا وآخرا.